Ni kuhusu origination. Meza ya Bwana ilitoka wapi? Origination means where did it come from? Meza ya Bwana mwanzilishi wake ni Yesu Kristo mwenyewe. Nimeshamaliza number 1. Number 2 ni obligation. Ni nani anayeitwa ama anafaa kushiriki katika meza ya Bwana? Ama obligation ni command. Ni command. Meza ya Bwana ni command, vile tunavyoenda kuona katika Mathayo. Mathayo inasema fanyeni hivi hadi kuja kwangu. Kwa hivyo meza ya Bwana sio request, meza ya Bwana ni command. The words do this ama these two are a command of the Lord, and the words all of it inamaanisha yote, na hii inamaanisha kwamba all of us as a church needs to participate in the Lord's table. Tukikuja kwa mambo ya participation, who is to participate on the Lord's table? The answer is very simple. Ni Wakristo wale waliobatizwa peke yao. Wakristo waliobatizwa peke yao. That is in terms of who. Na how often, ni mara ngapi ambayo unastahili kukula meza ya Bwana? Ni hadi Yesu arudipo. Ni hadi Yesu arudipo. So hakuna limit hapo. Unaweza kula meza ya Bwana mara 20 kwa mwaka, mara 40 kwa mwaka. Hata kuna makanisa ambayo wanalisha meza ya Bwana immediately after every service, then they share the Lord's table. So we wachana na hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Now the constitution, yaani meza ya Bwana inatengenezwa na vifaa gani? Vifaa viwili peke yake. Cha kwanza ni mkate, na cha pili ni damu. Kwa hivyo hapa mbele ya meza yetu kuna damu na kuna mkate, Kwa hivyo tunapoangalia meza hii ya Bwana, matokeo yake, Mkristo unapo participate, matokeo yake ni makubwa. Unatangaza ya kwamba Yesu, tunatangaza kurudi kwako. Because tunaposhiriki tunatangaza kurudi kwake, sio kifo chake, kifo alishakufa. Tunatangaza kurudi kwake. Namba 2, kuna baraka zinazotokana with sharing the Lord's table katika maisha yako. And I want to declare to you today, kama yeyote umekuwa hapa na magonjwa ndani ya mwili wako, after this Lord's table, magonjwa hayawezi kushiriki pamoja na the Lord's table. You will get your healing in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Na chochote ambacho utakuja ukiamini Mungu, kama uko na jambo lolote unaliamini Mungu kwalo, as you come, let that prayer be in your heart. Sema, Lord, as I share your table, as I share your table, naomba ushindi wako in this area of my